Narudia swali, niirudishe hiyo pesa au twende tukapumziki? Kifupi nimekumisi. Chagua vitu viwili, uende msibani nirudishe pesa yangu, au uende kwenda kupumzika na mimi.
Basi sawa, twende kwako.
Ah, nifuate. Nifuate, changamka bwana wewe. Wewe kudanga huwezi. Nini twende?
Kiukweli Chandimu kaniuzi. Yaani katika siku Chandimu amenitoa kwenye reli ni leo. Hivi kwa ujasiri upi? Kwa kitu kipi alichonacho? Kwa ukubwa upi alionao? Ah, kiufupi kwa kitendo alichokifanya Chandimu kimenitoa kwenye reli. Nimetokea kabisa kumchukia. Yaani kiufupi nimetokea kumchukia. Yaani namchukia. Namchukia.
Yaani Daviki, mimi kama wewe tu. Mbona hujamchukia? Yaani mimi ndo nimetokea kumchukia. Nimemchukia. Amenitoka kabisa Chandimu. Yaani kweli mtu kama yule anajitolea, anasema nitasaidia, tafanya hiki na kile, alafu unamfokea mbele za watu? Eh? Hata tu kiumri, Chandimu alitakiwa mheshimu yule mzee kama baba yake.
Ndio.
Kwa sababu hata kwa historia ya babake na Chandimu, unajua alifariki akiwa bado kijana mdogo. Hakufikia umri wa yule mzee. Sasa sijui ujasiri ameutoa wapi wa kusema eti amfokee yule mzee mbele za watu.
Jamani, Chandimu hana kosa.
Hana kosa.
Hana kosa.
Hana kosa kabisa. Anajua nini anamaanisha. Nyinyi hamumjui yule mzee. Hamumjui kabisa. Na kama mngemjua, yule mzee ni shetani. Ni shetani kabisa. Nyinyi hamumjui. Hafai.
Nyamaza. Naona sasa huo upole wako unakuendea unatukera. Wewe unavyosema sisi mimi simjui huyo mzee au sisi hatumjui yule mzee. Una uhakika sisi hatumjui mgombea? Yaani una uhakika na unachokiongea? Yule mgombea ni mtu mzuri, mtu perfect, mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye anajitambua. Unaelewa? Labda wewe ndio umjui, ila mimi namjua mgombea na namfahamu.
Hivi unaongea nini eti Sabra? Yaani unaongea nini wewe kuhusu mgombea? Yaani kwamba sisi hatumjui mgombea? Mimi simjui mgombea. Hivi kuna mtu anayemjua mgombea kuzidi mimi? Namjua vizuri yule baba ni mtu, tena ni mtu na nusu. Mtu anaweza kusaidia, anaweza kutoa muda wake, kutoa pesa zake kwa ajili ya watu, sio ndugu zake. Wewe ndo mjui. Hivi unaongea nini wewe?
Wewe Flora, kashani kuna pabaya huyu. Mwangalie vile. Kipole kiangalie kilivyokaa. Yaani katika siku umeniboa leo.
Mjui mgombea.
Mwangalia naye. Kaa kuegemea ukuta lako.
Hii haipo sawa. Tunakosea kwa sababu kama ni msiba, msiba upo kule ndugu yangu.
Chandimu, sasa ungesikiliza watu wasema hivi, akuitae kajaza, ukichelewa atapunguza. Mimi naelewa msiba huu ni mzito, na wewe ndiye mtoto kindakindaki, ndiye kipenzi cha mama, hilo linajulikana, lakini hili la kueleza ni la muhimu mno.
Jamani, habari yenu.
Salama salama.
Ndio ndugu yangu nahitajika msibani kule mara moja.
Anakuja, anakuja.
Nakuja.
Msiba ni tutaongea mzee wangu.
Ni sasa hivi anahitajika.
Chandimu we. Chandimu, ungenisikiliza sasa. Sijamaliza unanitweza. Vijana, wewe hujui ulichoitiwa nini? Msikilize kwanza mtu. Wewe unaondoka. Utakuja kukosa mwana na maji ya moto, ndio kitakachotokea hapo. Yaani walau ninge nani. Baruti. Hebu njoo. Ujambo kwanza.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Tuseme sote pole kwa msiba, maki msiba ni wa kwetu, msiba ni wa kijiji, unaelewa?
Sijambo, shikamoo.
Sasa basi, ingia hapa kwenye halaiki ya watu. Kamwambie Chandimu ndio mfiwa, unajua ndo mama yake, Ndio mtu wa kwanza yule, na ndio kipenzi cha mama yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa umwambie hivi, kakako Hajiadamu anakuomba ukamsikilize, ni jambo la muhimu sana. La kidharura na la muhimu sana. Yaani alichukulia hili jambo ni kama mtu ataka kutoka roho, tukapata msiba mwingine wa pili.
Ah, sawa.
Yaani mwambie kwa hekima zako zote, jaribu kufanya hivyo.
Sawa mzee wangu, haina shaka, ni hilo tu eh.
Au sio eh? Bado tunakutegemea.
Haina shaka.
Haya. Kwa mtu usikiliza kwanza, ukiitwa usikatae wito. Mtu anakataa maneno.
Hata maneno.
Baba Haji, katika kitu ambacho hakijakaa sawa, hichi hakijakaa sawa. Kwa sababu kule mimi nategemea kwa kila kitu, hivyo unapokuwa unaniita huku unakuwa unanivuruga kakaangu.
Naelewa kwamba una
Unakuwa unanivuruga kwa sababu wewe una kitu gani cha kuniambia mimi? Kama msiba upo, twende kwanza msibani ndugu yangu.
Chandimu, mimi tunaheshimiana. Tunaheshimiana. Mimi nimewahi kuita nikwambia mambo ya kilopolopo. Hili ni la muhimu. Kwanza mimi nitaka utulizane, unisikize vizuri, niazime sikio lako.
Blaza unanichanganya bwana.
Chandimu, sikiliza. Wewe unaona kama kichwa chako kina kigumu. Mwanamke wako anakusaliti.
Ha?
Basi taarifa ndio hizo, sawa.
Subiri.
Nisubiri nini sasa? Wewe nakueleza hutaki kuelewa. Mimi hapa lazima mtu ukimwambia kitu usikurupuke tu. Lazima umchukulie taratibu taratibu kwenye kumfafanulia. Kwa sababu hutaki kunipa nafasi nikueleze vizuri.
Sawa.
Ila mwanamke anakusaliti.
Anasaliti na nani na yupo wapi?
Yuko na mgombea. Mali zako zinaliwa. Babu jinga inama ufikiri. Unapajua nyumbani kwa mgombea? Unapajua? Chandimu. Mbona ikawa na moto kuliko mimi? Chandimu. Bora.
Ah, I see, yani umenifurahisha leo, nimeenjoy sana.
Hata mimi pia.
Na ujitahidi usiku watu wakati watakuwa wako busy na msiba, uturuki uje tena, kuna laki moja nyingine.
Huyu ni binadamu. Kikubwa ni kwamba shida yetu sisi tumfikishie tunalotaka. Tuwe wapole. Huyu ni binadamu na mwenzetu pia. Bwana Samofi. Bwana Samofi.
Hey, nani? Oi.
Kada.
Kada gani?
HAJIADAM bwana. Ndugu yako. Bwana,
Hebu subiri. Shida kilichowaleta? Kilichowaleta hapa ni kitu gani?
mbona kwa ukali sasa tumekuja tuongee tuyaweke sawa.
Eh bwana, samahani, naomba muondoke hapa. Naomba muondoke. Haji nakuheshimu sana. Haji, mchukue mwenzako, naomba muondoke Haji.
Samofi, tumeanza lini?
Haji.
Sasa ungetusikiza kwa tumefuata nini labda?
Unasikiza kitu gani? Unasikiza kitu gani?
Sasa unakosea.
Tena mimi sio babako, sawa?
Unakosea.
Okay.
Hebu njoo.
Tunaongea na watu.
Hizo silaha zinakusaidia nini?
Pumbavu wakubwa nyinyi. Na wale wenu niliowakuta hapa nyinyi. Nyinyi si wajinga tu. Eh? Si mmeamua kuharibu. Sasa mnafuata nini hapa?
Mzee, ungesikia yani tumefuata nini ungetusikiliza kwanza.
Haji nakuheshimu sana, umesikia? Nakuheshimu na udogo, naomba muondoke. Nanyi mmeamua kuharibu, kila mtu kimpango wake nyinyi. Nyinyi maboya nini? Naomba muondoke.
Wewe zamani haukuwa hivyo huko nyuma.
Ah, wewe ulikuwa hivyo, si ndio? Ah, hiyo miguu yako naenda katibia India sasa. Mjinga mkubwa nyinyi. Mnadharau watu wenye pesa, kumbe mwenye pesa anuniwa nani? Kila mtu anamchukulia poa. Mwenye pesa anuniwi.
Kwa hiyo mwenye pesa hata kama anakosea tumwabudie, sio yeye Mungu.
Sasa mnafuata nini sasa? Sawa? Ah, mnafuata nini hapa?
Nini?
Haji tunaheshimiana.
Tuliweke hii jambo sawa.
Ni wajinga. Nakuweni mimi wapumbavu nyinyi.
Mgombea, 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 mgombea.
Nini bwana, unanivuta vuta nini? Tushamalizana tayari.
Sawa mgombea, naomba nisaidie.
Na kusaidia nini sasa?
Mimi mwenzio, mimi nataka nitetee ndoa yangu mgombea, nakuomba nisaidie, nisaidie mgombea.
Sasa mimi haya, sikia haya, hapo mimi ninakosa gani katika hilo jambo?
Sura yangu mimi nitaiweka wapi mgombea? Mimi natakiwa niolewe na Chandimu, nakuomba mgombea nisaidie.
Sasa kama unataka kuolewa na Chandimu, mimi hivyo vitu havinihusu. Wewe pambana na hali yako na mimi nipambane na hali yangu.
Kweli. Sawa.
Na kuanzia leo tusijuane.